Mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwanza, kwa mujibu wa takwimu za mkoa unaoongoza kwa mauaji holela holela ni mkoa wa Kagera. Wacha nikwambie kitu, mkutano tulioufanya Geita umetumia zaidi ya milioni 27. Hakuna mtu yoyote ametuchangia, na Mwenyezi Mungu awe shahidi. Kwa pete ambazo wanamume na wanawake wanazivaa, lakini pete zinazotokana na msukumo wa matakwa ya majini wa matibabu. Jibu wa kwanza sisi kwetu ni kutoa elimu. Hakuna kitu kingine kikubwa kinaweza kufanyika na kuisaidia jamii isipokuwa kwanza kutoa elimu. Jambo lolote linafanywa ama kuachwa kwa kutokuwa na elimu. Namna wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wanavyopambana na mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kutoa elimu ya kutosha juu ya imani ya kishirikina na mafanikio.
Kama kiongozi wa dini, Dr. Sulle, ulifanya nini baada ya kugundua mikoa hiyo ina imani za kishirikina na mauaji holela holela ambayo yanasikitisha na ni ukatili uliokithiri?
Wajibu wa kwanza sisi kwetu ni kutoa elimu. Hakuna kitu kingine kikubwa kinaweza kufanyika na kuisaidia jamii isipokuwa kwanza kutoa elimu. Jambo lolote linafanywa ama kuachwa kwa kutokuwa na elimu. Jambo zuri linaweza kuachwa kwa kutokuwa na elimu na jambo baya linaweza kufanywa kwa kutokuwa na elimu. Kwa hiyo wajibu wa kwanza wa kwetu tuliofanya ni kujaribu kutoa elimu ili jamii ipate kujua kwamba mafanikio hayatengenezwi na imani za kishirikina. Hakuna mguu wa mtu unaoweza kumfanya mtu awe tajiri. Hakuna kiume au kike kwa maana ya maumbile ya mtu yanaweza kumfanya mtu awe tajiri. Hayawezi mambo kama kichwa kumfanya mtu kuwa tajiri. Nilikuwa naongea na dada yangu Sofia, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, alikuwa ananihadithia kesi moja. Kuna watu watatu walikuwa wanafanya biashara ya uchimbaji, kati yao mmoja mweupe. Wakaenda kwa mganga wakadanganywa kwamba kati yenu mwenye mali ni yule mmoja wenu. Na huo ndo ujinga wa kuamini imani za kishirikina, kwamba yule ndo kabeba mafanikio yenu, kwa hiyo mkimpata yule kichwa chake ndo biashara. Wakamuua, alafu wakachukua wakaenda wakachimba shimo karibu na ule mgodi wakamfukia. Wakachukua kichwa kama walivyoelekezwa na mshirikina mganga wao, wakaenda kufanya hayo walioelekezwa. Baya zaidi, uchumi ukawa mgumu zaidi, madini ndo hayakutoka kabisa, walichokitarajia hakikuwa. Lakini bado wanaulizana, hawa wako watatu, mbona mmoja haonekani? Familia inajiuliza, wengine wanasema kasafiri, sio vitu gani vimekwenda vimerudi. Mwisho wa siku ikaja kugundulika yule mtu hajulikani wapi alipo, kwa sababu kila walipopiga simu hakuonekana katika familia na ndugu zao. Kamanda RPC Sofia Jongo, mwanamke mmoja wa shoka sana, anajua, anajua tena, anajua tena, akaingia mwenyewe frontline, akapambana mwenyewe. Wallahi ladhim, wakakamatwa wahusika, wakahojiwa, wakasema uzuri, wakasema tulienda kwa mganga fulani, tumeambiwa kitu fulani, imekuwa moja, imekuwa mbili, tumemfukia. Wakakamatwa, sheria ikachukua mkondo wake, kesi inaendelea. Sitaki kuzungumza huo upande, lakini polisi wametekeleza wajibu wao, haki imetendeka. Tunasubiri maelezo ya mahakama na vitu vingine vinavyoendelea. Sasa hii ni mifano wazi kuonyesha kwamba bado watu wana imani za kishirikina katika mafanikio, na nadhani hili ndio linafanya mauaji tunayoyaona leo yanaendelea holela maeneo mengi, yanaweza kuwa ima yana mguso wa kiuchumi kwa maana ya mafanikio, au yana mguso unaosababishwa na mambo ya kisiasa. Yote yanawezekana. Sasa wajibu uliopo kwa viongozi wa serikali, hasa ile kada ya nafasi ya usalama, watu wanaosimamia usalama, viongozi wanaosimamia usalama kwa wakati huu wana kazi kubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu wamepewa jukumu, wanatakiwa walitekeleze, wawe macho, sio jambo lisilowezekana. Yaani kipindi hiki matukio ya hovyo hovyo ni mengi, Huyu kabakwa, huyu kafa. Jana nilikuwa nasikia stori moja huku kwetu Mbagala inaonyesha kuna mtoto kabakwa, kauawa, hivyo. Yani ni vitu viko, yani tusipovisema bado tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu. Nchi inaweza kuwa na amani, lakini inaweza isiwe salama. Lazima viongozi wa serikali kupitia kada za usalama, watu wa usalama wanaosimamia usalama, naamini wanaweza, wana uweredi mkubwa. Mheshimiwa IGP ana uwezo mkubwa, naamini DCI ana uwezo mkubwa, naamini mkuu wa usalama wa idara ya usalama wa taifa ana uwezo mkubwa. Kama timu ya ulinzi na usalama pamoja na CDF wana uwezo wa kukaa chini wakatengeneza mazingira ya ulinzi shirikishi kutoka katika kaya kwenda kaya nyingine, tukabaini washenzi wanaotaka kutuharibia nchi kwa maslahi yao binafsi. Hilo linatakiwa lifanywe.
Kama kiongozi wa dini na umegundua hayo baada ya kupata taarifa za namna hiyo, kitu gani ambacho cha ziada ulifanya kwa ajili ya kuwatengeneza au kuwaambia wananchi wa maeneo hayo ili kuepukana na hivi vitu ambavyo vinakuwa vinatokea na vya imani za kishirikina?
Kimsingi tulikuwa na mkutano ambao tuliufanya uwanja wa CCM Karangalala tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8 kwa siku 7. Na kwa unyeti wa jambo na kwa sababu kulikuwa na ziara za katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anaelekea kule hizi tarehe ya 9, 10, 11, kwa hiyo ikawa ngumu kumpata mheshimiwa mkuu wa mkoa RC Shegela kama sikosei, ikawa kidogo ratiba ni ngumu, lakini tulifanikiwa kumpata mkuu wa polisi, kamanda wa polisi wa mkoa dada yetu Sofia, na tulikuwa naye kwenye mkutano. Alitoa elimu na sisi tulitoa elimu pia. Kwa hiyo tulitekeleza wajibu wetu kuhakikisha kwamba mheshimiwa RPC anajaribu, kwa sababu RPC ndio alikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kueleza kwenye hili, kwa sababu ndio kiongozi wa hiyo nafasi ya usalama wa raia, mali zao na nafsi zao, kwa maana mali na nafsi zao. Kwa hiyo alijaribu kutoa elimu na sisi tulijaribu kutoa elimu, lakini pia nilipata fursa kuzungumza misikitini kwa sababu ndio jukwaa jingine ambalo naweza kulitumia. Nilisimama msikiti mkuu wa Ijumaa Geita, nilizungumza, nimesimama msikiti mkuu Katoro pale nimezungumza, na nimejaribu kutoa elimu juu ya madhara ya kutafuta utajiri au kutafuta nafasi ya kisiasa kwa njia ya kishirikina, kwa sababu dunia hii tunapita, umri tulio nao ni mdogo. Unaweza kumjaribu Mungu katika aliyoyakataza, Mungu asikubali, cheo kakikosa, na mbele yake ukajikuta una hukumu kubwa ya kutiwa motoni.
Hapana, bado unazungumza na Dr. Sulle na hii ni exclusive interview. Lakini Sulle, tukitoka kwenye hayo, watu wengi wanajiuliza, nimepita kwenye peji zako tofauti tofauti, watu wanauliza hivi kuna umuhimu wa mwanadamu kuwa na pete kidoleni?
Upo.
Kwa nini?
Inategemea hiyo pete ya malengo gani, kwa sababu pete zina sababu tatu au nne. Kuna wanaovaa pete kwa sababu urembo, huyu kwake sio muhimu, akipata sawa, akikosa sawa. Kuna mtu anavaa pete kwa sababu ni taarifa, yani anawapa watu taarifa kwamba yeye ni mmilikiwa, jimbo lina mwenyewe.
mwenyewe.
Kwa hiyo kama unataka kupeleka kwenda kuchukua fomu, jimbo hilo lishachukuliwa.
Ameolewa au ameoa?
Ameoa. Na kama ni Mkristo ndo haiwezekani tena, kama mwanamume Mkristo au mwanamke Mkristo, kwa sababu katika Ukristo mwanamke na mwanamume ukishaolewa uruhusu tena kuoa, ukishaoa uruhusiwi tena kuoa mke mwingine. Lakini kwa upande mwingine kwa Waislamu pia inakutambulisha kwamba kama unamwona mwanamke kavaa pete, manake unajua kaolewa, na kama ni Muislamu hawezi kuolewa tena. Kama mwanamume kavaa pete ya ndoa, itakuthibitishia kwamba huyu mwanamume huyu ana mke. Kwa hiyo ninapotaka kuolewa naye nijue ana mke, mimi naenda kuwa wa pili ama watatu au wanne. Kwa hiyo pete wakati mwingine inaweza kuwa ni sehemu ya utambulisho kwamba yupo katika ndoa. Lakini ziko pete zingine zinakuashiria kumjua kwamba huyu ni mganga mshirikina.
Pete yako inaashiria nini?
Kabla ya kwangu kwanza nataka nitoe ufafanuzi. Ziko pete ambazo wanamume na wanawake wanazivaa, lakini pete zinazotokana na msukumo wa matakwa ya majini wa matibabu.
Mfano, mtu ana subiani wa kutibu, ana ruhani wa kutibu, ana sharifu. Wamebeba majina ya uchamungu, lakini wapo baadhi ya watibabu wanaotumia njia hizo, wanatibu kwa njia ya kishirikina, wanatibu kwa majini wanaotaka ushirikina. Mganga amevaa pete ya subiani kwa sababu subiani anataka atoe tiba, lakini ukienda kwake kutoa kwake jini ni lazima amng'ate kuku kwa meno akunyunyizie damu, au amkate kichwa kuku bila kusoma jina la Mwenyezi Mungu akuogeshe damu, au amkate kichwa kuku unalazimishwa dawa ichanganywe na damu unywe ili jini aache kukufanyia fujo. Huo ni ushirikina, huo ni ushirikina, huo ni ushirikina. Narudia tena, huyo ni mganga mshirikina, na ukimuona kavaa pete ya hivyo anakutambulisha kwamba yeye ni mshirikina. Kwa hiyo pete ya tatu ni pete ya utambulisho wa waganga washirikina wanaofanya kazi za kutibu kishirikina. Alafu kuna pete ya nne. Hii ni pete nyingine kabisa. Pete hii inakwenda kusimamia ima afya yako au inakwenda kusimamia mustakabali wa maisha yako. Hii tunaita pete ya bahati inayoendana na nyota yako. Kazi yake nini? Kazi yake ni kukukonekti wewe na sayari yako ya mafanikio. Inakukonekti wewe na taarifa zako za mafanikio. Hapa nataka nitoe ufafanuzi Bwana Gabi, leo watu wanielewe.
Niko tayari na wako tayari kusikia.
Mwanadamu yoyote ana kitu kinaitwa CV. Unalijua neno CV?
Nalijua.
CV ni nini?
CV ni si niwekeje
Taarifa za muonekano wa mtu kwa namna alivyo. Ndiyo maana ukigombea cheo kwenye siasa au kwenye ofisi yoyote, unapotaka kuomba kazi, unaambiwa ulete CV zako. CV zinaeleza wewe ni nani, kama umeoa, una watoto, umesoma wapi, kiwango gani cha elimu. Hiyo ndo inasoma nini?
CV.
CV. Mwanadamu yoyote Mungu alivyomuumba, amemuumba na CV yake. Yaani wewe una CV yako, mimi na CV yangu, kameramani wetu ana CV yake, Jamali ana CV yake. Kwa Mungu, yani Mungu alivyomuumba, kwamba wewe ni mtoto wa kiume, utazaliwa na baba fulani, mama atakayekuzaa fulani, siku zako za kuishi duniani zitakuwa kadhaa, siku yako ya kufa itakuwa kadhaa, sababu ya kufa kwako itakuwa kadhaa, majanga utakayoyapitia ni kadhaa, furaha utakazozipitia ni kadhaa, maisha yako yatakuwa katika mazingira kadhaa, utakuwa maskini au tajiri, utakuwa na maisha mazuri au mabaya, marafiki utakaowapitia katika maisha yako kadhaa, vyakula utakavyokula katika maisha yako kadhaa, vinywaji utakavyokunywa katika maisha yako kadhaa. Hiyo taarifa yote ipo katika taarifa yako ya asili ya wewe kama ulivyo na mtu yeyote kama alivyo, taarifa hiyo anayo. Sasa kwa kuwa una CV yako, una manifesto yako ya maisha, una logbook yako inayotambulisha maisha yako, una katalogi ya maisha yako, wako maadui wanaweza kukufanya uishi ndani ya katalogi au nje ya katalogi, uiaishi maisha yako au uishi nje ya maisha uliyopangiwa. Sijui nimeeleweka sawa sawa?
Nakuelewa.
Ili kuyafikia hayo maisha, Mwenyezi Mungu pia ameweka njia za kuzuia maadui wako wasikutoe katika reli ya asili ya maisha yako au wakubakize katika reli ya asili ya maisha yako. Kwa hiyo tunaposema bahati, nyota, mvuto, ramani ya maisha yako, sio ushirikina. Tunazungumzia katalogi ya maisha yako. Mzungu anapotengeneza gari akaiweka spidi 240, akaiweka spidi 260, uwezo wa injini ni kupiga mbio za kilomita 260 kwa saa. Ukiiona gari haitembei kilomita 260 kwenye barabara, sio kuna vitu viwili, ima gari imekuwa mbovu au barabara inayopitia hairuhusu kukimbia 260.
Kwa inawezekana wewe Mungu kakuumba tajiri, lakini kutokana na vikwazo vya kiafya, uchumi na sababu zisizozuilika zinaweza kufanya huo utajiri usiufikie. Zinaweza kufanya uishi maisha mabaya. Ndio maana gari inaweza kuwa mpya, ina spidi 260 0 kilomita, lakini kwa barabara alionayo lazima atembelee spidi 40 ndio ya juu, 20 15, 20 15. Hivi ni vikwazo, unaweza kuving'oa na ukaifanya gari itembee kwenye reli yake. Nini njia ya kung'oa? Ni kusafisha mwili na kupitia njia sahihi za kukuweka kwenye ramani inayostahiki ili upite kwenye reli inayokustahili kulingana na spidi yako ya mafanikio.
Pete yako ya mkononi hii inaashiria nini?
Yeah.
Ndio ambayo inakupa utajiri ambao unao.
Unashindwa kuelewa. Utajiri kwanza anatoa Mungu, ila hii ni njia ya kufungua mafanikio, kuzuia maadui ambao wangezuia mafanikio yangu nifanikiwe.
Kwa hiyo kuna
Nataka nikupe mfano mmoja. Dua zinajibu. Gabi, mimi nakwambia hiki kitu afu nakupa muda uweze kuamini. Wakati natoka Katavi na kuja Mwanza, Ijumaa ya tarehe 6 kama sio tarehe 5 mwezi wa 7 nilikuwa Mwanza. Kuna mahali tulikula chakula kwenye mgahawa mmoja maarufu sana, wanapika mandi, pilau, vile vyakula vya kipwani pwani vile, mambo yangu ya vitu vizuri.
mambo yako ya
Tulipofika pale wakati wa kula, miongoni mwa watu waliokuja kunilaki na kunisalimia lilikuwa kundi la kina mama zaidi ya 10 na nilipiga nao picha, zilienda sana, vijana wangu walizipeleka mtandaoni. Lakini pia walikuwa na wanamume kadhaa, nilipiga nao picha nikazungumza nao. Miongoni mwa wale, baada ya kutumaliza mkutano wa Mwanza nikaenda Geita. Nilipotoka Geita, niliporudi kutoka Geita, huyu bwana akaniita, ambia Sulle, mimi na shida zangu na mambo yangu kadha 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 kadha. Tukayachungulia tukagundua ni fitina za kishetani, vifungo vimezuia yale mambo yake yasiende, ni mfanya biashara huyu mtu. Tukazungumza naye, tukakaa naye chini, tukamfanyia dua. Tangu nimefanya dua, leo ni tarehe 16 au 10 na ngapi? Siku 16 leo. Tangu nimefanya dua, nilifanya dua tarehe 14 juzi. Leo asubuhi, jana asubuhi kanipigia simu, ananiambia jambo langu linakwenda vizuri, limeshafikia mahala lina 85%. Mpaka kufikia Jumatatu linaweza kufikia 100%. Na kaahidi kunipa gari aina ya Alphard, na kuahidi siku 10 kuanzia leo nitakuwa na Alphard nyingine.
mwamba kabisa.
Wala haina mjadala hiyo. Na mimi naamini litakuwa na gari, tutakuwa nayo, na nitakuita ikija uje uione na watu waone. Dua zinajibiwa. Unajua kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba wewe uishie hapa, au vijicho, hasadi, vifungo, sihiri na mambo mbalimbali yanayoharibu maisha yako yanaweza kutaka ufikie hapa, lakini dua ndo kitu pekee kinaweza kubadili kadari ya Mwenyezi Mungu, nguvu ya mashetani, nguvu ya uchawi, hata hasadi. Dua tu ndo inaweza kujibu. Sharti la dua inaweza kujibu kulingana na msoma dua. Sio kila anayesoma dua anajua dua, na sio kila anayesoma dua ana karama na dua. Hicho ni kitu kingine. Mimi na wagonjwa wangu wako hapa nilikuwa nawahudumia leo, jana, leo niko nao ofisini hapa. Kuna watu walishakata tamaa katika maisha, tumewarudisha kwenye matumaini. Siku mbili tu za dua. Mimi na timu ya dua kweli ujue. Yaani na watu wanajua dua, alafu Mungu kawapa karama ya dua. Kuna mtu tumekutana naye jana hapa, ametoka Sweden. Tumekutana naye jana, ndo tumemkuta kwa mara ya kwanza. Ameshawahi kufanyiwa rukia zaidi ya vituo 17, hajawahi kupandisha jini. Kila kitu chake kinaharibika. Jana alipigwa kisomo mpaka akasema na akapiga kelele. Jini akapanda, tukamtimua, tukavuruga vuruga, kila kitu kiko sawa. Leo anaendelea na matibabu. Si vema kumuonyesha kwenye kamera, lakini matibabu yanaendelea. Na wengine wengi. Tumeletewa mtoto hapa hasemi, ana miaka 6, hajui hata kuita mama. Leo kwa mara ya kwanza akasema staki kwenye mdomo wake. Yuko chini, nafikiri hata kuondoka hajaondoka. Mtoto wa miaka 6, ana miaka 6 hajawahi kuzungumza. Leo kwa mara ya kwanza kapigwa kisomo, kasema staki. Si unanielewa?
Nakuelewa na najiuliza ni kitu kimoja. Una kitu gani cha tofauti na mashehe wengine? Una kitu gani cha tofauti na madaktari wengine?
Mapenzi ya Mungu tu kwetu sisi na timu yangu, na tunafanya mambo kwa ikhlasi. Tunajitahidi kujitolea kwa ajili ya kusaidia jamii. Wacha nikwambie kitu, mkutano tulioufanya Geita umetumia zaidi ya milioni 27. Hakuna mtu yoyote ametuchangia, na Mwenyezi Mungu awe shahidi. Na hatukuuza bidhaa yoyote zaidi ya mafuta tuliyatoa kwa sadaka kwa watu wachache, wakakusanya milioni 2,950,000. Tumetumia milioni 27. Tumekaa Geita siku 14. Unanielewa vizuri? Tumezitumia hizo sio kwa sababu tunataka ritani, tunataka zirudi. Tumezitumia hizo kwa sababu tunataka radhi za Mwenyezi Mungu. Na tumefanikiwa kuingiza kwenye Uislamu zaidi ya watu 17. Kwa ile tu sura ya kuonyesha ubora wa kazi tuliyoifanya, bila ya kusoma Biblia wala kulinganisha Biblia na Qur'ani. Tabia na yale tuliyofanya uwanjani yalitosha zaidi ya watu 17 kusilimu, akiwemo pasta wa kanisa la Sabato kutoka katika nchi ya Burundi amesilimu katika mji wa Geita. Siku mbili, angalieni kwenye mitandao mtaiona.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.